Kevo kama ana enjoy, anafanya me me. Ana enjoy pale. Cameraman, unamuona vizuri? Unamuona vile anakula vizuri? Ama anakula kidogo, daktari aongeze. Very nice. Anakula vizuri daktari. Bro, stop what you're doing bro.
Lamonike. Lamonike.
Bro, wacha.
Lamonike.
Bro.
Hii ndio sababu yenye imekuleta hapa.
Bro, wacha.
Huyu ni bwanako.
Pia wewe nipige, pia wewe nipige.
Kwani hiyo ni kitu?
Huyu ni bwanako.
Bro, what are you doing?
Huyu ni bwanako.
Cut hiyo kitu bro.
Wewe umenifanya nini kwa maisha yangu?
Cut hiyo kitu.
Wewe umenifanyia nini kwa maisha yangu?
Bro.
Nataka mtoto wangu.
Wacha bro.
Mimi.
Leo wana kwa nguvu na baadhi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Mkiniona na daktari jua kabisa mambo yamechemka, mambo yamekuwa ya moto zaidi. Na mkiniona mimi niko hapa jua mambo si yelele. Kwa watu ambao labda wanaleta mbwedede na wanaleta ushambwanda, ushembweda, ni ushembweda ama ni umbwedede. So mnavyoniangalia hapa, daktari nilimuelezea kilichonitokea, akaniambia watu wanao kiburi kama hicho lazima wapate adhabu yao. So mimi ni nani? Kusema kweli sionagi vizuri mtu akiadhibiwa, lakini ikilazimu, because unajua kuna wale watu wanaleta kiburi, wanaleta umbwedede, mambo ambayo sio vizuri kabisa. So lazima tushughulikie, tuone vile mambo itakuwa. Daktari, shikamoo.
Mimi niko salama.
Nadhani nilikuwa nimekuelezea kila kitu vile mambo imekuwa, na ukaniambia usiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu ambaye kwa kweli umenishughulikia sana na nashukuru kwa hilo.
Unajua kuna vitu mtu hufanya na kabla aweze kuifanya lazima ufikiri mara mbili. Wewe ni kijana ambayo tumefanya vitu moja mbili ya kusaidia watu kwa sehemu aina mbalimbali, na wewe unasaidia watu,
By the way daktari, ngoja nikumbushe, kuna yule mama fulani mmoja amenipigia simu akiwa Marekani, anaitwa Grace. Grace, ulipo na uliniambia anaweza kutaja jina lako Grace, popote pale ulipo. Najua kazi yako ilikuwa nzuri na imefanyika vizuri, na kwa kweli thank you for the compliment ulifa. Alafu soda uliyotuma nimeikubali, nimekubali. So lakini wakati mwingine msitume soda jamani, sio lazima. Mimi cha muhimu zaidi mkishasaidika hiyo ni furaha yangu. Si eti ukishasaidika unaanza kutumia soda. Hiyo hainihusu, lakini kama umenitumia singekataa jamani Grace, lakini nashukuru sana.
kwa hivyo inamaanisha ulitumia soda, sio?
Daktari, sasa mimi nilitumiwa soda nikaambiwa daktari wako alifanya kazi nzuri na nashukuru kwa hili hii soda ambayo alionitumia, akanitumia akaniambia Lamonike endelea na kazi hiyo. Hii ni soda ambayo at least itakumotivate ufanye kazi. Grace, asante kwa hilo, lakini pia sio lazima by the way, because mimi ni mtu ambaye ni mpambanaji na najua kitu ambacho nafanya, lakini just for the appreciation it's fine, siwezi kataa na nashukuru kwa hilo.
Usingempata pia namba ya daktari
Daktari jamani.
aseme pia daktari hata akunywe.
Lakini I'm very sure umeongea na Grace. Grace najua umeongea naye vizuri because aliniambia kazi yake umeifanya vizuri. Ile shamba ambayo labda alikuwa amenyang'anywa sasa iko mikononi mwake, ako na kila kitu, title, kila kitu amerudishiwa.
Ya ni ukweli Grace amenipigia simu jana na hata ilifaa nikwambie, lakini ikawa ni shughuli ikawa mingi moja mbili. Alinipigia jana simu akaniambia daktari, kazi ilienda vizuri, na nikamwambia mimi hiyo ndio furaha yangu. Wakati mtu ananipigia simu ananiambia daktari, kazi yako imekamilika vizuri, mimi mwenyewe kwa roho yangu nafurahi vizuri.
Hiyo mbuzi nasikia inalia vizuri pale nyuma daktari.
Sawa sawa. Kwa hivyo wakati ulinielezea kwamba huyo kijana ambaye ako na kiburi, naweza sema ako na kiburi ndo mbili. Unaona kiburi ambaye Kevo ako naye.
Just imagine daktari anajaribu kunipiga mimi just because najaribu kusuluhisha mambo. Imagine.
Kuna sehemu nilikuwa niende, lakini vile ulinieleza na vile niliona hiyo video, unajua mimi nafuata hizi kazi ambazo tunazifanya unaweza kwa mtandao. Wakati mwingine nilikuwa na muda, wanga naziangalia nione venye watu wanasaidika, na wakati niliona Kevo amekupatia kichapo pale, na yeye inaonyeshana kwamba ni disrespecting. Amekudisrespect. Kama kuna issue angedili na mwenye alileta issue, lakini si wewe.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kusaidia na
So daktari, naona ni vizuri tuende pale tumuone vile anavyokula nyasi. Yaani wewe uliamua kabisa ale nyasi sehemu alinichapia, alinipigia viboko.
Mara alikuchapa ndio lazima hiyo sehemu aweze kuisafisha vizuri. Yaani anasafisha yale makosa alifanya. Safisha yale makosa alifanya pale, na wacha kiendelee kwanza endelee kufanya mambo yake. Unaona?
Ona vile anavyokula vizuri daktari. Ana enjoy kweli kweli.
Wacha kwanza apata adhabu yake.
Huyu kijana nilikueleza kwamba naweza acha kazi zingine zote, lakini huyu ndamnyorosha. Huyu nitamnyorosha proper. Nitamnyorosha mpaka atatii, mpaka mwisho atainua mikono. Nitamwachilia wakati atainua mikono aseme daktari, sasa nimeamua kubadilika. Kando na hiyo lazima anyoroshe vizuri proper, lazima nimtengeneze vizuri. Nataka akuwe funzo kwa watu wengine. Huyu atakuwa mfano. Lazima atakuwa mfano, sababu mimi kama daktari, mimi kama mzee, nimejaribu kutengeneza huyu kijana at least ajue kujitegemea katika maisha, lakini kadri ninavyofanya weka kazi
Unasikia vile analia vizuri? Me me. Anaifanya vizuri. Me. Ananifurahisha kweli. Anafanya me vizuri mpaka analeta utamu. Analeta utamu kwa kazi. Ana enjoy kabisa. Cameraman, unaona vizuri kweli? Cameraman, unamulika vizuri kweli? Mambo live, legit. Au sio pale? Mambo yelele. Daktari anasemaje huko?
Ndio kazi yangu hiyo, ndio maana niko hapa. Huyu kijana singependa, sikupenda kwangu kumweka hii hali aliko, lakini kulingana na kiburi yake, na yale mambo ambayo anafanya ambayo si kielelezo katika jamii. Kwa hivyo lazima niweze kumwadhibu na hata bado naendelea kumwadhibu.
Unasikia daktari, mimi nafurahi akifanya me. Hapo analeta utamu. Very nice, very nice. So uliamua kabisa mpaka umuongeze voice.
Lazima nimweke sawa na ashike adabu yake kidogo.
Hiyo ni melody ama inaitwa aje daktari?
Sasa najua mimi sielewi hiyo. Lakini kitu ya muhimu ni kwamba lazima nimweke adhabu yake akuwe sawa, ndio kesho akijaribu kufanya jambo kama ile anakumbuka pale atapelekwa, ama ile itatokea.
Lakini kazi tayari ushafanya.
Ndio hivyo.
So daktari umeamua kabisa ale nyasi kabisa, enjoy.
Wacha afagie hapa, nataka afagie hapa yote, nataka afagie sehemu yote, fagie sehemu yote mpaka nimehakikisha kwamba imekamilika vizuri.
Kevo kama ana enjoy, anafanya me me. Ana enjoy pale. Cameraman, unamuona vizuri? Unamuona vile anakula vizuri ama anakula kidogo? Daktari aongeze. Very nice. Anakula vizuri daktari. Daktari umeona kabisa hii ndio adhabu inamfaa zaidi.
Hata si peke yake, huyu nafaa kumwekea miguu za ng'ombe.
Ashike adabu kabisa.
Huyu akipita hapa sasa nampeleka kwa miguu za ng'ombe. Kwa miguu za ng'ombe kama bado atakuwa bado anarega rega, lakini hapo najua ndio itakuwa imemfikisha mwisho. Hapo najua hawezi akaruka hapo.
Mambo hapa ni live.
Lazima tujione. Hii kwanza ungerekodi iwe ikuwa live kwa mtandao. Hii yote.
Ungeweka live kabisa. Cameraman, uko na una nini hapo simu tuweka TikTok live kabisa.
Hii angeiweka live.
Network hapo.
Hii angeiweka live basi. Ingeleta utamu zaidi katika watu ambao wanao kama huyu.
Wanaleta umbwedere kama hivi.
Huyu atakukula hata miguu songa huyu, huyu atakula hata viatu huyu.
Daktari jamani. Yaani umeamua kabisa. So nicheza mbali na yeye.
Huyu anaweza akakukula huyu. Sababu ako na ile kiu, ako na ile kiu ya anatamani tu kukula nyasi ya kisoga. Yeye anaweza ng'oa mpaka mchanga.
Anaweza ngoa kabisa. So ulimtengeneza kule kabisa nyasi mpaka ashike adabu yake.
Huyu anaweza. Na huyu leo unajua simtengenezi leo. Huyu acha kula adhabu yake. Nikiona sasa ameridhika na adhabu,
Cameraman, angalia vizuri. Cameraman, unaona vizuri kweli? Unaona vile anavyokula nyasi? Anakula vizuri lakini anakula kidogo daktari.
wacha ilambe lambe vizuri, afagie hapo nyasi mpaka nataka hapo ikue mchanga tu. Inyavu vizuri, akule vizuri huyo.
Okay. Daktari, nafurahi sana kwa kazi yako by the way, na wale wote ambao daktari amefanyia kazi mazeni, nimefurahi sana na wengi sana anakuja kusema daktari
Alafu huyo madamu,
huyo Grace alionipa soda huyo.
huyo Grace, nafikiri kwamba kuna jambo moja ambayo ilikuwa imebaki kwake. Kuna vitu sikuwa nimekamilisha vizuri pale kwa shamba. Kwa hivyo utamwambia akipata muda anipigie simu.
Sawa daktari, haina shida. Lakini yeye ameridhika na kazi, so unaona vile anavyokula nyasi kweli hapa, anakula vizuri kabisa, mambo live. Mambo legit. So by the way, mimi nimefurahi sana kwa kazi yako daktari.
Na naona kabisa kazi anavyokula nyasi anani enjoy sana. Ana enjoy vizuri.
Sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri adhabu yake nimempa, na nafikiri inaweza muangalie nyinyi muendelee kumonitor monitor hapa na pale. Alafu nikishajua kwamba sasa amekubali kukamilika ama kubadilika, basi nitamrudisha sawa.
Okay. Ama wewe hawezi kula mguu yako wewe.
Nitamrudisha sawa. Hawezi kuuza, huyu ni daktari. Hawezi kuuza daktari.
So daktari, mimi nimeshukuru sana. So tumwache kabisa ale nyasi kabisa, mambo iwe ni yele.
Wacha endelee kufagia. Nataka hata hapa nihakikishe kwamba amefagia, amebaki mchanga. Alafu sasa mwenyewe nitajua nikijua sasa amekubali kurekebika, nitakuja mwenyewe.
Okay. Nashukuru sana daktari, by the way, daktari kwa kazi yako nzuri, nimeshukuru sana, na mnavyoona kabisa anakula nyasi na anafanya mee vizuri mpaka anaridhika kabisa. So for now hii ni iwe funzo kwa watu ambao wanachezea watu wengine, kando na hivyo kukula pesa za watu, kando na hivyo kuchezea ndoa za watu, kando na ndoa, yani kile kitu kibaya mtu anakufanyia, mwambie chuma chake ki motoni. Sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, na furaha yangu si eti ni kuona mtu akiwa hivi, lakini umbwedede wake unamlazimu inakuwa kwenye hali hii. For now, let me say bye bye till next time. Na nyuma kamera by then mtumbadi kabisa, kisomea mtumbadi ni Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow. Mambo iwe ni yelele. Bye bye till next time.